Yes.
Mimi juzi kati tu hapa bro, nimepigwa na skendo moja nzito sana. Wewe unaijua? Unaijua? Na wao kutaka leo wawepo ndio tukae wanaume tuongee kama wanaume. Unaamua kwamba ndo nimepigwa na fia hapa.
Yes.
Wajinga wachukue uhai wangu hawa. Hawaui kazi yangu, hawaui wangu, hawaui wito Mungu alionipa.
Yes.
Mbavu mmenikuta tu mtu amesalimiwa tu namna hii, mnatengeneza la kuwa tukio kuu, mmenikuta kitandani nyinyi. Alafu unakuta kuna wanaume wenzako na wenyewe wanaongea. Hii. Wewe mwanaume au una shida za una? Ndio tatizo la kuwa na nchi yenye mabwabwa mengi. Mtoto wa kiume anakuwa na kauli za kimbea mbea. Mtoto wa kiume wanasambaza umbea. Wanaume wanafunikana.
Yes.
Nisikilize bro, nikwambie. Nisikilize bro, labda kama hauna ndoto ya kuwa mkubwa. Labda kama hauna ndoto ya kuwa mkubwa, niko hapa. One day when you are at the top, they will find you, they will find something against you. Watakitafuta tu kitu, wasipokipata watakitafuta tu. Watakutengenezea. Mimi wamenitengeneza bro. Nilikuwa na madogo wale pale. Wote wale siku ile tukio linatokea wote. Tulikuwa watu kama 7 kwenye meza moja. Ndio maana haina mashiko hata mbele za Mungu, haina mashiko. Haina mashiko.
Yes.
Haina mashiko. Ila unaamua kwamba wananiulia hapo au hafi mtu hapa. Kazi inaendelea kama kawaida, hafi mtu. Hafi mtu.